Hello, what's up guys? Welcome back to my channel again. If you're new here, karibu sana. To my returning subscriber, may God bless you. Leo nawaletea pishi la pizza. Mahitaji yetu ndo kama haya unayoyaona. Hapa tuko na Azam PPF, ni mzuri sana. Tuko na green olives, tuko na black olives, tuko na pizza paste, hatujataka kuandaa, tuko na hamira, tuko na hoho ya njano, nyekundu na vitunguu vyetu, tuko na sausage hapo na pia tuko na cheese. Mozzarella cheese is one of the best, yani kwa ajili ya pizza. So stay with me, tuandae pamoja, okay? Nitaanza kukatakata mahitaji yangu. Yes, kama hivyo, utachukua hoho yako ya njano utakata. Hizi ni topping za pizza, unaweza ukatumia topping ya aina yoyote unazopenda wewe. Yes, mimi natumia hoho ya njano kama unavyoona. Yes, utatumia hoho ya njano, utatumia hoho nyekundu. Na ya kijani pia jamani, sijaiweka hapa lakini nitaiweka. Yes, ni maana nichanganye color ziwe vizuri. So tutaandaa mahitaji yetu, tutakatakata hizi hoho zetu zote. Yes, mahitaji yetu yote tutakata, then utaona tunavyofanya. Pizza ni one of the best best fast food, ni chakula kitamu. Is it chakula? Yes, ni chakula. Sisi tumepika, tumekula as lunch na tukakunywa na soda na tukaenjoy. Watoto walikunywa mpaka wakabewa. Tuko na sausage zetu hapa, tunazikata, utazikata katikati then utakata viboksi boksi. Kwa sababu ya storage jamani, simu inanisumbua, bado sijaweza kutatua tatizo. Kwa hiyo storage is storage, yani inanisumbua. Hizi ni black olives. Ehe, black olives na hii ni green olives. Yes, eh. Hapa sasa tunaweka unga wetu wa ngano, naweka unga nusu. Hii ni kilo 1, nitaweka unga nusu. Bahati mbaya hapa nadhani tuligeuza kamera jamani. Sisi tunarekodi without tripod ni changamoto. Tunatumia mikono tu. So wakati mwingine unageuza kamera without you knowing, unakuta umeharibu video, but I hope mnaona. Kwa hiyo ni hamira ilikuwa imeumuka, kwa hiyo tunaichanganya kwenye nini? Kwenye unga wetu. Ni hamira tumeweka na sukari kidonyo, tukachanganya, tukafunika, ukaumuka. Hapo tumeweka mafuta kupikia, tumeweka na maziwa. Sio lazima utumie maziwa, it's just an optional. Unaweza ukatumia maziwa ama usitumie maziwa. Tuko pamoja ehe. Nitaendelea kukoroga, kukanda, sio niseme na kijiko. Hicho kijiko ni kigumu. Kama una kijiko kigumu basi unaweza ukakitumia hapo, nafanya kama nasonga ugali. Mmeona donge la pizza linatakiwa liwe laini. Liwe tepetepe. Hapo tumenimwagia mafuta juu, inasaidia kuumuka vizuri. Nimefunga. Kama utakuwa una nylon hii basi utatumia hata nylon. Haya mahitaji yetu ndio haya jamani. Tuna green olives, tuna black olive, tuna soy, tuna nani pizza nani paste yetu, kitunguu maji, tuna hoho za rangi tofauti hapo kama unavyoona mahitaji yetu jamani. Ehe, nimetumia hii paste. Wakati mwingine sio lazima kujichosha kupika paste, unanunua tu. Nimenunua supermarket sijui 6,500, sio ghali. Tuna sausage zetu, tuna cheese jamani. Najuta ningetumia cheese nyingi ingekuwa nzuri zaidi, ila sio mbaya, mtaona matokeo yake. Next time nikipika pizza nitahakikisha napika na cheese nyingi ya kutosha pasipo kubania. Kama unavyoona donge letu limeumuka vizuri, ya limekuwa double size, hata imezidi double size, limeumuka vizuri kama unavyoliona, ni laini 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 sana, halinati mkononi, lakini ni laini. Yes, kama unavyoona linavutika, ni laini. Kwa hiyo hapa nimelitoa hewa tayari ya kwenda kugawa madonge yangu ili niweze kutengeneza pizza. Nitagawa madonge mawili, moja nitaweka kwenye air fry, ingine nitaweka kwenye sinia, kisinia hichi kitray cha oven kwa ajili ya kufanyaje? Ya kunani? Kwa ajili ya kuumua, kwa ajili ya kuweka kwenye oven, sorry, sorry, sorry. Unatanua kama hivyo unavyoona. Yes, uhitaji kusukuma, unatanua, be careful, usichane, unatanua na unahakikisha huku pembeni pasije pakawa panene, kama hivyo unavyoona. Ukishamaliza chukua uma shoga yangu, toboa toboa ili hivi viungo vyetu viingie ndani ya mkate wetu kwa pizza. Toboa toboa kama ninavyotoboa toboa kote. Yes, kuna vifaa maalum vya kutoboa, kama hauna kama mimi basi unaweza ukatumia uma kama jinsi nilivyotumia hapo kwenye picha unavyoona. Tuko pamoja ehe. Toboa mpaka umalize ehe. Toboa mpaka umalize. Ukishamaliza sasa tunaweka ile sauce. Either umepika sauce au umenunua, ndo muda wa kuweka shoga yangu. Hakikisha unaisambaza vizuri, unaisambaza ienee kote, sambaza vizuri ienee kote. Hii ndio inaleta ladha Ya pizza bwana, utamu inanogesha kwenye pizza. Kwa hiyo sasa hapa tunaweka cheese zetu jamani, kama nilivyosema jamani, cheese sikuweka nyingi sana, nilinunua kidogo, lakini nimejifunza. Next time nitaweka cheese ya kutosha. Yes, nitaweka cheese ya kutosha. Ukitaka pizza yako ivutike vizuri, usibanie cheese shoga yangu. Ununua cheese ya kutosha, sio ya kubania, yani utaipenda. Sawa, hapa naweka kitunguu maji ambacho nimekata cubes. Vitu vyangu vyote leo nimekata design moja cubes. Ukiamua kukata cubes kata, ukiamua kukata julienne pia kata, ni wewe. Yani umbo utakaloamua basi liwe moja. Inazidisha uzuri wa pizza. Kwa sababu sio pizza ya biashara hii, basi nimeweka toppings za kutosha, nimeweka sausage nyingi mno. Nimeweka na kila kitu nimeweka ni wa kutosha. Ehe, tunataka tujinafasi nyumbani hapa. Ehe, simu jamani ilinisumbua ikabidi nitumie simu nyingine. Hii kamera sio nzuri sana. Yes, tulikuwa tunachanganya changanya ili mradi jamani somo liwafikie la pizza. Jamani nyewe mnaofanya content creator mnatumia simu gani jamani? Mimi natumia iPhone lakini inanisumbua storage. Kila saa inaniambia imejaa, sijawahi kununua storage. Najaribu kununua storage lakini naona bado yani ni changamoto, bado sijaweza, but nitatafuta mtu anisaidie ili niweze kununua storage. Kwa hiyo tunanyunyiza hoho, tumeweka hoho za kijani kama niliwaambia nitaweka hoho za kijani, tunaweka hoho nyekundu na hoho za njano. Kwa hiyo hapa tunaweka black olives, eh? Yes, zinapatikana supermarket na wala hazina bei kubwa. Nilinunua sijui ni shilingi elfu ngapi jamani. Hivi nitakumbuka kweli? Yaani shilingi sijui 5,500, sijui 6,500, I don't remember. I don't remember, lakini hazina hata bei. Hizi ni green olives. Ehe, hapo sasa tayari kwa kufanyaje? Kwa kumalizia kumwagia cheese. Yeah, unatakiwa umwagie cheese ya kutosha ndio utaenjoy. Ukibana cheese shogangu hauta enjoy. Weka cheese ya kutosha mtoto wa kike. Ijae mpaka ijae mpaka ijae tena. Hiyo ndio inakusaidia. Kwa hiyo hapa ni kile ki pizza chetu tumekiandaa kwa ajili ya kuweka kwenye air fryer. Hichi ni kitako cha air fryer. Nimeweka cheese yangu hapo tayari ya kwenda kuiweka kwenye air fryer. Yes, hii air fryer najua itaiva mapema. Ndio hapo natumbukiza kwenye air fryer, nafunga dada hiyo hapo. Baada ya muda naangalia, tada! Niliweka dakika 25 as inasema kwenye pizza, kwenye menu yetu dakika 25 ni pizza, so niliweka dakika 25. Yes, huyu ni Joel anatukatia pizza yetu. Angalia namna hiyo kama unaona. Tungekuwa tumejaza cheese ya kutosha basi tungenyanyua linavutika. Kwa hiyo siri ya kupata pizza nzuri shoga yangu, usibanie cheese. Jitutumue hapo kwenye cheese uweke cheese nyingi. Sasa mimi nilibania jamani, this is baby Jada. Amekatiwa pizza anafurahi, na huyu ni Joan anajaribu kumlisha mtoto, hapendi kulishwa, anataka ale mwenyewe. Kama unavyoona pizza yetu jamani ni laini, ni tamu. Hii ilikuwa ni ya kuonja kwa sababu bado pizza yetu kwenye oven ilikuwa bado haijafanyaje, haijawa tayari. Kwa hiyo hapo sasa ndio imekuwa tayari. Tuliacha iumuke kidogo kwa sababu ilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo tukaingiza kwenye oven. Yes, hapa ni baada ya kutoka kwenye oven jamani, imeiva. Unaona, yani you can see jinsi huu mkate wa pizza ulivyo mlaini. Unaona anavyochezesha, yani ni mlaini, very soft and tender, mlaini sana. Bado hapa ilikuwa ina moto pia. Tumekula hapa tena, nikageuza kamera jamani. Ila ndo tusameane tu hivyo, tutaendelea kuwa tu makini. Hapo na mimi mama mkubwa tena big mama naonja jamani, watoto washamaliza hapo. Wamebaki kucheua tu. Yes, see you. Kama bado hujasubscribe, please subscribe to my channel. I love you.
Hapo mmeweka nini? Hata siwezi kuchukua video.
Watu waje kubeua.